Yes, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV. Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, leo moja kati ya taarifa ambayo imeshtua watu wengi sana, licha ya kuwa na taifa limekumbwa na msiba mkubwa wa aliyekuwa waziri mkuu wa awamu ya nne, hayati Dr. I mean hayati Lowassa kwa sasa, moja ya msiba mkubwa kwa taifa letu ambao Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ametangaza maombolezo ya siku 5 nchini kote. So licha ya kuwa katika majonzi hayo na habari ambayo imewashtua watu wengi kwa sababu ni muda hatukusikia kuhusu afya ya mzee Lowassa, lakini ghafla usiku wa kuamkia leo tumekutana na habari nyingine kutoka kwa Baba Levo ambayo katika ulimwengu wa burudani pia imekuwa ni ya kushtua kwa sababu wengi hawakuitarajia. Baba Levo ameshare ujumbe katika ukurasa wake wa Instagram kuthibitisha kushambuliwa na Harmonize, na maswali yamekuwa mengi sana. Wengi wanajiuliza kwa nini amemshambulia, ilikuwaje akashambuliwa, nini chanzo? Sasa kwa kuwa kumekuwa na maswali mengi sana, na sisi Hatua TV tunajitahidi kujibu yale maswali ambayo mashabiki na wafuasi wa burudani huwa wanakuwa na kiu ya kuyafahamu. Sasa rasmi tumekuja hapa ili kukuelezea ni nini chanzo hasa cha Baba Levo kushambuliwa na Harmonize na ilikuwaje na kwa nini imetokea hivyo. Ili kufahamu na kujulishwa yote hayo, ambatana nami sambamba mwanzo mpaka mwisho kwenye hii video. Usisahau kutufuata katika mitandao ya kijamii Instagram pamoja na Facebook page yetu, jina ni lile lile Hatua TV. Sasa ukipita kwenye ukurasa wa Instagram wa Baba Levo kuanzia Insta story mpaka katika official post, aliandika kwamba imekuwa bahati mbaya sana kwangu usiku huu Harmonize amenishambulia. Ilikuwa ni mida ya usiku sana. Baadaye akasema naamini Mungu atasaidia. Akaweka alama ya kushukuru, akasema nashukuru kayafanya yote mbele ya kamera. Hiyo ilikuwa ni posti yake ya kwanza. Baadaye yeye mwenyewe Baba Levo akaja akaandika tena ujumbe ambao aliweka picha yake, by the way picha zake kama tatu hivi, akaambatanisha na caption iliyosomeka hivi: hii itakuwa mara yangu ya mwisho kuwa mnyonge, kuwa mpole, kuonewa mbele za watu na kutorusha hata ngumi moja mbele ya mtu anayenishambulia. Nadhani pia iwe mara ya mwisho kukimbilia kwenu vyombo vya dola ambao ni polisi. Anasema next time nitajitetea kwanza, naamini itakuwa zamu ya adui yangu kwenda polisi na yeye. Sipendi kugombana kwa sababu najua madhara ya ugomvi. Mwaka 2020 niligombana, nikafungwa gerezani mwaka mmoja. Lilikuwa funzo tosha kwangu. Nina mke na watoto watano na ndugu kadhaa wananitegemea mimi. Ugomvi unaweza kupelekea kuwaacha peke yao. Lakini kuna siku sitaangalia nyuma, nitapambana. Ni ujumbe ambao amekuja kuweka Baba Levo mara baada ya watu kumdhihaki sana katika mitandao ya kijamii kwamba imekuwaje yeye hajarusha chochote, na ni mtu ambaye ana mdomo lakini hajareact kwa Harmonize kwa namna yoyote. Naomba nirudie huu ujumbe kidogo ndo na mashiko kwa haraka haraka sana. Anasema hii itakuwa ni mara yangu ya mwisho kuwa mnyonge, kuwa mpole, kuonewa mbele za watu na kutorusha hata ngumi moja mbele ya mtu anayenishambulia. Nadhani iwe mara ya mwisho pia kukimbilia kwenu vyombo vya dola ambao ni polisi. Next time ama muda mwingine nitajitetea kwanza. Naamini itakuwa zamu ya adui yangu kwenda polisi na yeye. Sipendi kugombana kwa sababu najua madhara ya ugomvi. Mwaka 2020 niligombana nikafungwa gerezani mwaka mmoja. Ilikuwa ni funzo tosha kwangu. Nina mke, watoto watano, ndugu kadhaa wanaonitegemea mimi. Ugomvi unaweza kupelekea nikawaacha peke yao. Lakini kuna siku sitaangalia nyuma, nitapambana. So huu ni ujumbe ambao Baba Levo anakuja kuthibitisha wazi kabisa kwamba Harmonize amemshambulia wakati yeye hajareact kwa namna yoyote ile. Sasa maswali yanakuja, je, ni kwa nini Harmonize afikie hatua ya kumshambulia Baba Levo? Ikumbukwe ni miezi kadhaa tu nyuma Baba Levo ametoka kuthibitisha kwamba Harmonize si mtu mbaya kama watu wanavyomchukulia. Yeye mwenyewe kwa kinywa chake alisema miongoni mwa watu ambao kwa namna moja ama nyingine basi wangekuwa Wameshawahi kushambuliwa ama kufanyiwa vurugu na Harmonize ni mimi, kwa sababu nimekuwa nikimsema mara nyingi na nimekuwa nikizungumza mambo yake mengi, lakini tukikutana kwenye baadhi ya maeneo, kwa sababu anasema kuna maeneo ambayo huwa tunakutana mara kwa mara kwa sababu tuna share some interests pamoja na baadhi ya vilevi, huwa tunakutana tunasalimiana, na akiwa na pesa ananipa sometimes, lakini pia kuna maeneo ambayo tunakutana tunaokota wote. Hiyo interview nayo mpaka sasa, na tunaweza tuka review pia Baba Levo alizungumza hayo maneno. Lakini imekuwaje this time around Harmonize amvamie? Na baya zaidi ni usiku ambao Harmonize kesho yake inabidi aende kwenye show. Ni usiku ambao Harmonize kesho yake inabidi akafanye onesho ama performance ambayo kwa namna moja ama nyingine watu watakuwa wanamsubiri. Je, imekuwaje? Imekuwa rahisi kiasi gani kwa yeye kuanzisha ugomvi ili hali unaweza ukaathiri performance ya kwake, ili hali unaweza ukaathiri mapokeo ya show yake, jambo ambalo kwa namna moja ama nyingine si rafiki sana na ni gumu kidogo kwa mtu kama Harmonize kuriski maisha yake, ama mtu kama Harmonize kuweka rehani riziki yake, lakini pia jina lake na ukiangalia imani ya watu ambao wamemuita kwenye show kwenda kupigana na Baba Levo. Lakini watu wengi wanarudi nyuma kwamba Baba Levo amekuwa akimtukana mara nyingi Harmonize, amekuwa akimzungumzia vibaya mara nyingi Harmonize, huenda hiyo ndio kitu ambacho kimechangia. Nimejaribu kumtafuta jamaa ambaye mara nyingi huwa anatembea na Harmonize kujaribu kutueleza ni kitu gani kilitokea mpaka ikafikia hiyo hatua. Yeye alichoniambia anasema tu mnamfahamu Baba Levo, mdomo wake jinsi unavyokuwa, na huenda siku ile Harmonize hakuwa kwenye mood na yeye hakuelewa. So utani unaopitiliza wakati mwingine ndo unasababisha haya yote. Wakati mwingine watu watavumilia mengi, lakini si matusi. Nikamuuliza, je, Baba Levo alitamka maneno gani ambayo kwa namna moja ama nyingine alimtia hasira Harmonize mpaka hilo swala kutokea? Baadaye akanigeuka akasema sisi hatujamshambulia mtu yeyote na hakuna mtu yeyote aliyeshambuliwa, so ni design kama hawahitaji tena kuendelea kuzungumzia habari hizo, lakini pia vile vile hakuna namna yoyote ambayo wanaweza wakatoa ama wakatoa ushirikiano wa kufahamu ni kitu gani ambacho kilijili na ni kwa nini yalitokea hayo. Lakini katika hali ya kawaida inashangaza kidogo na inaleta maswali mengi kwamba iweje Harmonize huyu huyu ambaye alisema hajawahi kumfanyia ubaya mtu yoyote kwa wale wanaomsema, kwa sababu anaamini ama anafahamu kwamba ni watu ambao wanajipatia riziki. Alimtaja H Baba, alimtaja Baba Levo, lakini pia na Mwijaku vile vile kwamba hawa ni watu ambao na wao wamechagua njia yao ya kutafuta riziki kwa namna ya kwao. Sioni sababu ya mimi kugombana ama kupigana nao, kwa sababu kwa namna moja ama nyingine ni mimi pia ama ni wao pia ambao wanapata riziki kupitia mimi, ni wao pia ambao wanapata kuendesha familia zao kupitia jina langu. So haitotokea mimi nikatengeneza ugomvi nao. Sasa tunajiuliza nini kimemkumba Harmonize? Je, ameguswa katika engo ambayo hapendi? Vipi Posh Queen labda kahusika hapo ndani, kasemwa vibaya na kitu ambacho Harmonize hapendi, kwa sababu alisema we should respect her as his girlfriend, kwa sababu ni moja kati ya vitu ambavyo yeye mwenyewe anasema tunatakiwa kumheshimu kwa sababu hakuwa na mtu yoyote hapo nyuma. Baba Levo ameandika hayo akithibitisha wazi kwamba yeye hakureact wakati Harmonize anamshambulia wala hakurusha ngumi yoyote. Ina maana yawezekana alikuwa anatafuta amani, lakini Makonde hakusikia. Ila yote yatakayojili na yatakayoendelea, basi usikae mbali na Hatua TV, tutazidi kukujulisha. Lakini katika mambo ambayo wengi wanahisi inaweza ikawa ni sababu ya Harmonize kumshushia kichapo Baba Levo ama kumshambulia Baba Levo, basi yawezekana ikawa ni utani ama matusi yaliyopitiliza. Hatua TV with you everywhere.